For its failure to register over 1,000 health facilities that offer primary health care across the country and which are manned by clinical officers. Speaking during the Kenya Clinical Officers Association Scientific Conference in Mombasa, Kuco National Chairman Peterson Wachira noted that the health centers which fall under the Kenya Clinical Officers Council were previously accredited by the defunct National Health Insurance Fund, that is NHIF. Kuco at the same time claims that the rollout of SHA has been rushed and wants the transition to take at least 6 months to avoid the current crisis in the health sector. Have a look.
Kuna Wakenya zaidi ya milioni 4.5 ambao wametoa nje ya hii bima, hawawezi wakapata zile huduma za afya chini ya SHA wakati tunaongea hapa, kwa sababu kuna hospitali zaidi ya 1,000 ambazo zilikuwa zimeweza zikaratibiwa na NHIF, lakini sasa hazijaratibiwa, hazioni Wakenya kutumia hii bima ya afya, na wale Wakenya pale nje wanaumia. Na ndio unaona hata usajili unakuwa chini, kwa sababu Mkenya anajiuliza, hii ilikuwa ni hospitali yangu, imenyimwa ile kandarasi, hawawezi wakatumia SHA kunipatia ile huduma, mbona naambiwa nijisajili na ile bima haitanisaidia? Kuna wagonjwa zaidi ya 500 ambao walikuwa wanangoja kufanyiwa cataract surgeries, hawawezi wakazipata. Kuna wale walikuwa na mashida ya koo, mashida ya masikio, mashida ya mapua ambao walifaa kuonekana na kuweza kupata zile huduma ambao hawawezi wakazipata kwa sababu ya utekelezaji ambao unaenda kinyume na sheria pale kwa SHA board. Tungetaka kujulisha rais ya kwamba wale watu wamepatia hii kazi, kuna watu wameleta ubinafsi na ufisadi na wanafanya Mkenya wa kawaida asiweze akapata ile huduma, na kwa hivyo ni lazima ile board iko aidha iache kutelekeza wengine, kufanya discrimination kwa hospitali zingine. Kama hawawezi wakafanya, mimi nitamuomba rais aweze kudisband hiyo board, tupatiwe watu ambao wako ready kufanya kazi, watu ambao hawana ubinafsi.